Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Walienda kichwa kichwa, wakajipanga pale kwenye mpaka. Ni mpaka kati ya Israeli na Lebanon. Baadaye wakasema wanaenda kushambulia mashambulizi ya ardhini. Wakaanza kujipanga kuingia deep inside Lebanon. Ni wazayuni hao, kinachowakuta huko wanashindwa kuelezea mpaka leo hii, mpaka muda huu. Taarifa zilizopo ni kwamba wazayuni 14 makomando hao sio wanajeshi wa kawaida, wamefyekwa fyekwa, wakanyukwa nyukwa, wakaangamizwa. Walitaka kuingia wakakuta pamefungwa, wakalazimisha kuingia, wakajeruhiwa, wakauawa. Ni taarifa kutoka kule Lebanon zinasema kwamba makomando 14 wa Israeli wameuawa kusini mwa Lebanon. Ni vyanzo vya Israeli hivyo vinabainisha habari hiyo. Ni kwamba takriban wanajeshi 14 wa Israeli wameuawa katika uvamizi wa ardhini wa utawala huo nchini Lebanon. Duru za Israeli zinasema siku moja tu baada ya utawala huo ghasibu kushambulia maeneo ya kusini mwa nchi hiyo ya Kiarabu. Tangu kuanza kwa uvamizi wa ardhini wa Israeli nchini Lebanon siku ya Jumanne hiyo, takriban wanajeshi 14 wa Israeli wamefyekwa fyekwa, wakanyukwa nyukwa, wakapigwa pigwa, wakajeruhiwa na wengine wakati wa mapigano na wapiganaji wa Hezbollah, huku wengi wao wakiripotiwa kujeruhiwa miongoni mwa wavamizi hao. Sky News Arab inaripoti. Sky News Arab wameripoti habari hii wakinukuu vyanzo vya habari vya Israeli. Vyanzo hivyo havitaki kutajwa kwa sababu ni marufuku kule nchini Israeli kutoa taarifa sahihi. Zaidi ya hayo, redio ya jeshi la Israeli ilisema kuwa kikosi cha makomando kilikabiliana na wapiganaji wa Hezbollah katika jengo moja katika kijiji cha kusini mwa Lebanon. Katika mapambano hayo yalikuwa ni makali sana kiasi kwamba timu za waokoaji za kimatibabu za Wazayuni zililazimika kujibu askari waliojeruhiwa wa utawala huo. Taarifa ya jeshi la Israeli ilisema Jumatano, yaani leo hii, kwamba mwanajeshi wa Israeli ameuawa wakati wa mapigano huko Lebanon. Wakiripoti moja tunahesabu 100 ndio katika taarifa ya ufuatiliaji. Hata hivyo, jeshi la Israeli lilikiri kwamba idadi ya waliouawa miongoni mwa vikosi vyake imeongezeka na kufikia 8. Utawala unaokalia kwa muda mrefu umekuwa na sera ya kutofichua idadi halisi ya wanajeshi waliouawa katika mapigano na hivyo kuwafanya watoe idadi ndogo sana ya vifo. Kando ya siku ya Jumatano, Hezbollah ilisema katika taarifa yake kwamba wakati kikosi cha adui cha Israeli kilikuwa kinajaribu kuzunguka mji wa Yaron kutoka upande wa msitu, wapiganaji wa Hezbollah waliweza kuwaua au kuwajeruhi wanachama wote wa wavamizi kwa kulipua vilipuzi maalum, kifaa kilichokuwa kimetegeshewa kifaa cha kulipuka. Kumekuwa na ongezeko kubwa la ukatili wa Israeli nchini Lebanoni, ukatili ambao ulishuhudia utawala huo ukimuua katibu mkuu wa Hezbollah Sayyid Hassan Nasrallah katika shambulio la anga kusini mwa Beirut. Hiyo ilikuwa ni mnamo Septemba 27. Idadi ya vifo kutokana na mashambulizi ya anga kote nchini Lebanoni Tangu mapema Oktoba imepitia alama 1700 na karibu 8770 kujeruhiwa. Hii ni kulingana na data ya serikali ya Lebanon. Katika kujibu, Hezbollah imerusha maroketi na ndege zisizo na rubani kuelekea malengo ya Israeli. Ni maroketi kama 100 hivi leo yamerushwa kuelekea Lebanoni. Maroketi kama 100 hivi yameibonda Israeli. Hapa hatujaongelea kile kilichofanywa na Irani jana. Hapa hatujasimulia kile kilichofanywa na Wayemeni leo hii. Wasipokuwa na ndege zao za kivita wanakuwa na hali mbaya sana. Wazayuni wanachapwa chapwa, wananyukwa nyukwa, wanapigwa pigwa.